Sisi kwa upande wetu tunashukuru sana kwa msaada ambao mmetuletea, na hii mnaonyesha kwamba michezo sio kiwanjani tu, lakini michezo ni kugusa maisha ya raia, na ndio maana timu ya Yanga inaitwa timu ya wananchi, kwa sababu inagusa sio tu kwenye mpira kushinda na kushangilia, lakini katika mambo mbalimbali ya kijamii inahusika. Kwa kweli sisi tushukuru sana, tulikuwa tuna shida ya magodoro na mmetuletea magodoro haya, kwa kweli tunashukuru na Mungu awabariki sana.
Kuna nguo, kuna chakula, kuna viatu, na ndio manake unakuta kwenye magrupu mengine tunatengeneza event kama hizi kwa ajili ya watoto wanahitaji matibabu, wanahitaji vifaa mbalimbali kama mnavyoona hali ya watoto. Wengi kwa wengi tunawashauri sana, tunawaambia kama wale ambao wanaona kwamba wana mavazi nyumbani kwao ya watoto wao ambao wanaona hayatumiki, basi waandae mkusanyiko kama wa magrupu na kuwaletea watoto kama wanao wajisikie kama watoto wengine, wapate faraja ya mioyo yao.
No, kama unavyotuona sisi ni wawakilishi wa Yanga Taifa, tumekuja kukabidhi magodoro kama ilivyoahidiwa kipindi cha kwanza. Tumekuja hapa. Mahitaji ni makubwa, inatakiwa kila mmoja nafsi yake aguswe, mwenye kuwa na rafiki na nini. Tusitegemee tu Yanga kama Yanga, tusitegemee tu GSM kama GSM, ila mtu mmoja mmoja unaweza ukajigusa mwenyewe ukaleta chochote kile, kwa sababu mahitaji hapo ukiangalia ni makubwa kidogo.
Mara ya kwanza tulipofika hapa na timu ya Yanga tulileta misaada ya kibinadamu, tukagundua kuna changamoto ya magodoro. Kwa ahadi iliyotolewa leo tumekuja kuitimiza. Wito wangu kwa jamii nzima ya Watanzania, kituo hiki kinahitaji msaada. Hawa watoto wote ambao wako hapa wanahitaji msaada wa hali na mali.